بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. صدق الله العلي العظيم. Mwezi wa Ramadhan ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an. Mwezi huo wa Ramadhan ni muongozo kwa watu na ni ubainifu katika muongozo huo. Kwa hivyo yoyote atakayeshuhudia mwezi, yoyote atakayepata habari za kuthibiti kwa mwezi, faliyasumhu, basi mtu huyo na afunge. Faman shahida minkum shahra, yoyote atakayethibitikiwa ni kuonekana mwezi, basi na afunge. Aya hii Bakara 185 inatutengenezea mazingira ya kwenye kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiwa leo tuko katika mwezi 29 wa Shaaban mwaka wa 1446 Hijria. Lakini kabla ya kuanza khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, naomba kugusia matukio machache muhimu yaliyotokea ndani ya mwezi wa Shaaban. Tukio la kwanza, mwezi 3 Shaaban ilikuwa ni wilada, kuzaliwa kwa al-Imam al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwezi 4 Shaaban au tarehe 4 ya Shaaban ilikuwa ni wilada ya Maulaya wa Sayyidi Abul Fadl al-Abbas ibnu Amiri al-Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mwezi 5 au tarehe 5 ya Shaaban ilikuwa ni mazazi ya imamu wetu wa nne Sayyiduna Zainul Abidin ibnu al-Imam al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tarehe 7 ya Shaaban au mwezi 7 ilikuwa ni mazazi ya mtoto wa al-Imamu al-Hasan mwenye historia kubwa katika tukio la Karbala, Qasim ibn al-Imam al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na mwezi 11 au tarehe 11 ya Shaaban ilikuwa ni mazazi ya mtoto wa Al-Imam Al-Husayn Ali Al-Akbar salawatullahi wa salamuhu alayhim. Tarehe 15 au mwezi 15 wa Shaaban ilikuwa ni mazazi ya mtu ambaye atakapodhihiri yamlau al-ardha qistan wa adla ba'dama muliat dhulman wa jawra, mazazi ya mtu ambaye atakapodhihiri dunia itakuwa ni mahala pa amani, dunia itakuwa ni mahala panapokalika. Al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar al-Qaimu al-Hujja salawatullahi wa salamuhu alayhi. Baada ya kueleza matukio hayo machache yaliyotokea ndani ya mwezi wa Shaaban, naomba tukumbuke tu kwamba leo tuko Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Shaaban, ambapo Mungu ametubariki tumekuwa na Ijumaa 5 katika Shaabani hii. Kwa hivyo tunaelekea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mara nyingi makhatibu wetu siku kama ya leo husumbua vichwa vyao katika kuzungumzia habari ya kuuona mwezi. Je, mwezi ni wa kimataifa au mwezi kila watu wanaangalia katika nchi yao, au la tunaangalia Saudi Arabia kama kibla cha Waislamu? Ukionekana Saudia basi watu wote wafunge. Kuna mzozo huo unaofanywa kila mwaka katika mimbari za Waislamu. Lakini niseme mzozo huo hatuna haja nao tena, baada ya darasa nzuri na muhimu za mwenzetu na shekhe wetu na rafiki yetu Shekhe Abu Eid, Mwenyezi Mungu amrehemu, ambaye alikuwa na bahathi nzuri za kufurahisha za kuonyesha kwamba mwezi wa kimataifa hauwezekani, ni jambo halipo. Kwa hivyo yeye bahthi amefanya ya kutosha, hatutopoteza muda katika mimbari hii kuzungumzia je, mwezi ni wa kimataifa au ni mwezi tuangalie hapa hapa Tanzania kwetu. Baada ya kuyasema hayo, naomba sasa niame na akili zenu, sote tuhame Madina, twende Madinatun Munawwaratun, tukae pale walipokuwa maswahaba, tumuweke mtume mbele yetu, tumuangalie mtume alivyowaambia maswahaba wake namna gani wataupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, waupokee kwa staili gani. Sayyiduna Muhammad, Ijumaa ya mwisho, wiki ya mwisho ya Ramadhan, aliwakusanya maswahaba wake akawaeleza maneno haya ambayo nitayanakili kwenu pasi na sherehe pana, ili niweze kunakili maneno ya kutosha. Maneno haya au khutba hii ya mtume aliyoizungumza mbele za maswahaba wake ni khutba ambayo tunaweza kuifanya kuwa ni dango, ni khutba tunaweza kuifanya ndiyo muongozo wa mwezi mzima wa Ramadhani, namna gani Ramadhani tuweze kwenda. Na natamani kama angetokea mtu akaitafsiri khutba hii kwa lugha ya Kiswahili, alafu watu wakawa nayo wakaweza kuifanya kama muongozo wao ndani ya siku hizi chache za Ramadhani kubwa na nzito. Sayyiduna Muhammad kwa maneno aliyoyanakili imamu wangu na kiongozi wangu Gharibul Ghuraba Thaminul A'immati Nujaba As-Sultan Maulaya Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Maulaya Ridha al-Murtada anapokea kutoka kwa baba zake, yani kutoka kwa Al-Imamu al-Kadhim, naye Al-Imamu al-Kadhim kutoka kwa baba yake Al-Imamu al-Baqir, na yeye Al-Imamu al-Baqir ameyapokea maneno haya kutoka kwa baba yake Zainul Abidin, naye Zainul Abidin kutoka kwa baba yake Al-Imamu al-Husain, na yeye Husaini kutoka kwa ndugu yake Al-Imamu al-Hasan, na yeye Hasan kutoka kwa baba yake Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin Imamu al-Mashariqi wal Magharib, Asadullahi al-Ghalib, Sayyidi wa Maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kidume hicho Ali ibn Abi Talib, mwanafunzi wa Mtume Muhammad, anasema Mtume khatabana, alitukusanya wiki ya mwisho ya Ramadhan, akatuhutubia maneno yafuatayo: ayuha nnas, enyi watu, innahu qad aqbala ilaykum shahrullah, mnajiwa na mwezi wa Mwenyezi Mungu. Siku chache zijazo, ndugu zangu Waislamu, mtaanza mwezi wa Mungu. Mwezi huo umegubikwa ni mambo matatu: bilbarakati warahmati walmaghfira. Mwezi huo unaokuja mbele yenu umegubikwa ni baraka, umegubikwa ni huruma, umegubikwa ni msamaha. Mambo haya matatu yamejaa katika mwezi huo ambao siku chache mtauanza. Umegubikwa ni baraka tele, umegubikwa ni huruma, umegubikwa ni msamaha. Shahrun huwa inda Allahi afdalu shuhur, ni mwezi ambao mbele za Mwenyezi Mungu ndiyo mwezi bora zaidi kuliko mwezi wowote. Na itoshe katika mwezi huo ndiyo Qur'ani imeshuka. Wa ayyamuhu afdalul ayyam, na masiku yake ndiyo masiku bora kuliko siku yoyote. Siku ya Jumamosi ya Ramadhan, siku ya Jumatano ya Ramadhan, siku ya Ijumaa ya Ramadhan, huwezi ukaifananisha na Ijumaa nyingine yoyote wala Jumamosi nyingine yoyote. Ayamuhu afdalul ayyam wa layalihi afdalul layali, na masiku nyusiku za mwezi wa Ramadhan huwezi ukazifananisha na siku nyingine za mwezi wowote. Ni siku maalum, ni nyusiku special. Wa saatuhu afdalu saat, masaa 24 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan si sawasawa na masaa 24 ya siku za kawaida. Huwa shahrun du'itum fihi ila dhiyafati llah, mwezi unaokuja ndugu zangu, nyinyi mtakuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haitaki salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwezi ujao, siku chache kutoka leo, nyinyi mtakuwa ni wageni wa Mungu. Wajuiltum fihi min ahli karamati llah, na mtakula kwenye meza ya Mungu, utukufu wa Mungu, huruma ya Mungu mtakutana nayo. Anfasukum fihi tasbih. Allahu akbar. Kwa kuwa mtakuwa mmefunga, atakayepumua tendo la kuvuta hewa, kuvuta oxygen, hewa nzuri, na kutoa hewa chafu, carbon dioxide, tendo hilo peke yake mnahesabiwa, mnapata thawabu za kumsabihi na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ndugu zangu wapendwa, maneno haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi anawaambia maswahaba wake katika kuupokea mwezi wa Ramadhan. Anawaambia ya kwamba katika utukufu wa Ramadhan, wa naumukum fihi ibada, tendo la mtu amechoka na funga, amechoka na kisimamo cha usiku, akaona dakika 5, dakika 10, dakika 20 ajinyooshe ili apate nguvu, tendo hilo ni ibada, analipwa. Allahu akbar. Wa naumukum fihi ibada, lakini wa amalukum fihi maqbul, amali yoyote utakayoitenda Mungu anaikubali. Ukiamua kuswali sunna, Mungu anakubali. Ukiamua kutoa sadaka, Mungu anakubali. Ukiamua kutoa hata maji ya kunywa ukawagaia waliofunga ili wafungulie, Mungu anakubali.
Wa duaukum fihi mustajab, na dua zenu katika mwezi huo zinakubaliwa. Yoyote atakayenyanyua mikono akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anamkubalia maombi yake. Wa duaukum fihi mustajab. Kwa hivyo salullaha rabbakum biniyatin sadiqa wa qulubin tahira an yuwaffiqakum lisiyamih wa tilawati kitabih. La ilaha illa Allah. Basi hizi siku chache zilizobakia, hakikisheni mnamuomba Mungu kwa nia ya ukweli kabisa na kwa nyoyo zilizokuwa tahara. Mwezi wa Ramadhani ukashaingia, Mungu awapeni taufiki, Mungu awawezesheni kwa yapi? Kwanza awapeni taufiki muweze kufunga mwezi wa Ramadhani, funga ambayo hata malaika hawajui idadi ya thawabu anazolipwa anayefunga. La ilaha illallah. Yatruku siyama, yatruku ta'ama wa sharaba, mtu anaacha chakula chake, friji yake imejaa vinywaji, aina zote za juisi zipo, lakini anaacha hanywi, anaacha mkewe hata kumgusa hamgusi, kwa sababu ya kunipenda mimi tu, kwa sababu ya Allah. Asaumu li wa ana ajzi bih, mimi ndio najua nimlipe nini, sio malaika kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, sio malaika hao walioko kuumena, hao pia hawajui. Asaumu li, Mungu anasema katika hadithul Quds, hiyo funga ni yangu mimi na mimi ndio najua nimlipe kitu gani aliyefunga. Anaacha chakula chake, anaacha juisi zimejaa, juisi ni tamu shekhe, anaacha juisi, anaacha mkewe, starehe zote anaacha kwa sababu tu ya mimi. Mimi ndio najua nimlipe kitu gani. Naomba salawatu wa zaramu. Kwa hivyo muombeni Mungu awapeni taufiki, na mnahitajia taufiki ya Mungu. Usione una nguvu zako hapo ulipo, una afya nzuri, ukasema sihitaji dua, mimi nitafunga tu. Kesho unaangushwa ni maradhi, huwezi kufunga. Kwa Mungu hilo si zito. Kesho unapatwa ni changamoto ambayo huwezi kufunga. Kesho unapata ni kazi za safari, unaambiwa usafiri kwenda huku kurudi kule, huwezi kufunga. Kwa hiyo muombeni Mungu mpate taufiki ya kufunga. Lakini pili, mpate taufiki ya kupata muda wa kusoma Qur'ani, hata aya 50 kwa siku. Basi aya 50 pia huwezi. Sawa, huwezi juzuu nzima, una mambo mengi, basi 50 aya 50 tu. Haya huwezi, basi kakurasa kamoja pia unashindwa. Kwa hiyo ni taufiki, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yuwaffiqakum lisiyamih wa tilawata kitabih. Fa inna ash-shaqiyya man hurrima ghufran Allah fi hadha ash-shahr al-azim. Muovu ni yule ambaye mwezi wa Ramadhani utamalizika alafu bado kuna madhambi yuko nayo. Muovu ni yule ambaye itafika siku ya Idi, as-sala as-sala, Allahumma ya ahla al-kibriyai wal azama wa ahla al-judi wal jabarut wa ahla at-taqwa wal maghfira wa ahla al-afwi. Ameingia kwenye Idi, ameoga vizuri, ametia manukato mazuri, kofia safi, mwaruma, koti jeusi, alafu bado ana madhambi. Huyo ni mwovu, kwa sababu msamaha wa bure bure upo ndani ya mwezi wa Ramadhan. Fa inna shaqiya man hurrima ghufran Allah fi hadha ash-shahr al-azim. Alafu Mtume anawakumbusha maswahaba, na mimi nawakumbusheni, wadhkuru biju'ikum wa atashikum fihi jua yaumi alqiyamati wa atashihi, kiu mtakayokuwa nayo wakati mkifunga, Njaa mtakayokuwa nayo, njaa ile na kiu kile, vitumieni vitu viwili hivyo kukumbuka njaa ya siku ya Kiyama, kukumbuka kiu ya siku ya Kiyama. Mtume anawakumbusha maswahaba, watasaddaqu ala fukaraikum wa masakinikum, jitahidini mtoe sadaka, muwape mafakiri, muwape masikini katika jamii zenu. Na nimesema mara kwa mara, kutoa ni moyo, wala kutoa si utajiri. Wangapi wanamiliki na hawatoi, lakini wangapi wana kidogo kidogo hicho wanagaiana na maskini na mafakiri. Jifundisheni kutoa, hususan katika mwezi wa Ramadhan. Tasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum wa waqiru kibarakum, waheshimuni wale wakubwa waliowapiteni kiumri. Natamani zama zile za Kizaramu zirudi. Unapomuona mzee wa Kizaramu kule, mzee Jitupile Mzuzuri anakuja, si baba yako wala si babu yako, unakwenda kumsalimia shikamoo babu, alafu unampokea mkoba aliyokuwa nao. Natamani zama zile zirudi. Natamani zama zile umeingia kwenye daladala, kijana ameingia kwenye daladala, amekaa kwenye kiti, anaingia mtu mzima aliyemzidi kiumri, ananyanyuka kwenye kiti cha daladala, anampisha mzee akae. Natamani zama zile zirudi. Natamani zirudi zama zile ambazo kijana anamuona bibi kikongwe anavuka barabarani kwa sababu ya hatari ya magari, anamkamata bibi mzee anamvusha barabarani. Natamani zama hizo zirudi. Wawaqiru kibarakum, waheshimuni wazee wenu waliowapiteni kiumri. Warhamu sigharakum, wahurumieni watoto wadogo wale ambao mmewapita kiumri, wahurumieni. Wasilu arhamakum. Leo katika jamii yetu tuna changamoto ya undugu. Undugu unavunjika, undugu hatuutaki tena. Leo hatuna habari ya mjomba. Zamani mjomba alikuwa ni mama, leo mjomba ni mtu kando. Shangazi alikuwa ni baba, leo shangazi ni mtu kando, sio katika family, is not your family. Allahu akbar. Mtoto wa baba mdogo alikuwa ni kaka, mtoto wa shangazi alikuwa ni kaka, mtoto wa baba mdogo alikuwa ni dada. Leo hao si dada wala si ndugu zetu. Ni wapeni kubwa zaidi ya hilo. Hivi sasa wazee wamejengewa nyumba za kulelewa. Baba yako akizeeka unambeba, unampeleka kwenye nyumba ya wazee. Mama akizeeka unambeba, unampeleka kwenye nyumba ya wazee. Zinaitwa darul ajaza kwa lugha ya Kiarabu. Ya, unajua Kiswahili fasaha, darul ajaza, yani nyumba za watu wasiojiweza. Baba na mama. Baba yupi? Yule aliyekutengeneza umekuwa leo ni profesa. Yule aliyekusomesha leo una masters. Mama yupi unayempeleka kwenye nyumba ya watu wasiojiweza? Mama yule aliyokubeba miezi tisa. Miezi tisa. Yeye halali, wewe unalala. Yeye hawezi kula, wewe ndio unakula. Ushibe wewe kwanza, alafu ndio yeye. Umezeeka na mandevu yako, uko Mwanza, yeye yuko Dodoma. Likikupata jambo, yeye hana raha, hana amani. Leo huyu tunambeba, tunampeleka kwenye nyumba ya wazee. Swilu arhamakum. Kipindi hiki ambacho undugu hautakiwi, mwezi wa Ramadhani, hakikisheni mnaurudisha undugu wenu kwa kutembeleana, la kwa simu.
Kwa kusaidiana. Wa unaonaje kilo 5 za sukari, kilo 5 za mchele, kilo 5 za sembe unazoziweka, alafu ukampelekea mjomba, ukampelekea shangazi, ukampelekea mtoto wa baba mdogo. Unaona ni hali gani utaitengeneza hapo katikati? Mwezi wa Ramadhani unakuja, Mtume anawaambia maswahaba wake, silu arhamakum, lakini wahfadhu alsinatakum, zidhibitini ndimi zenu. Asije mtu amefunga akatukana, asije mtu amefunga akatamka maneno mabaya na machafu. Ihfadhu alsinatakum waghuddu amma la yahillu an-nadharu ilayhi absarukum, hakikisheni macho yenu hayaangalii kile ambacho Mungu hakipendi. Kama umezoea kuangalia mambo mabaya mabaya kwenye simu, jipangie program kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani picha hizi sitoangalia. Kama umezoea kuangalia mdundiko kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye Instagram, sema mwezi wa Ramadhani nikifungua simu yangu nafungua Twitter, Instagram kuangalia habari, nikimaliza nazima. Kama umezoea kusikiliza mziki kwa kutumia simu yako ya kiganja, mwezi wa Ramadhani acha, hakikisha wewe unasikiliza Quran, ndicho unachosikiliza ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ihfadhu alsinatakum ghuddu amma la yahillu an-nadharu ilayhi absarukum wa amma la yahillu al-istima'u ilayhi asma'ukum watahannanu ala aitami nnas yutahannanu alaykum. Jaribuni kuwahurumia mayatima, jaribuni kuwasaidia mayatima, jaribuni kuhakikisha mnatatua changamoto za mayatima. Na nyinyi iko siku mtakufa. Yutahannanu ala aitamikum, wale mliowaacha watahurumiwa. Lakini si hivyo, man akrama fihi yatiman akramahu Allahu yawma yalqa, yoyote atakayehakikisha yatima anapata tende akafuturu, yatima anapata kikombe cha uji akanywa, yatima siku ya Idi ana nguo za kuvaa kwa ajili ya Idi, akramahu Allahu yawma yalqa, siku ya Kiyama Mungu atakukirimu kama ulivyomkirimu yatima. Haitaki salawati. Na hivyo hivyo katika mwezi huu, man tatawaa fihi bisalatin, yoyote ambaye atapata hata rakaa mbili za sunna, kataba Allahu lahu bara'atan minan nar. Rakaa mbili za sunna kabla ya kuswali ya dhuhuri ukapata rakaa mbili, sisemi rakaa 8. Mungu wewe anakuandikia cheki kwamba wewe hauendi motoni tena, wewe ni mtu wa peponi. Mwezi wa Ramadhani. Waman adda fihi fardan, na yoyote mwenye kutekeleza swala ya wajibu, kana lahu thawabu man adda 70 faridatan fima siwahu min ash-shuhur. Mtu huyo thawabu za fardhi moja anapata thawabu za fardhi 70 ambazo unaziswali katika siku ya kawaida. Adhuhuri unayoiswali ndani ya mwezi wa Ramadhan, siku chache zijazo, adhuhuri hiyo thawabu zake ni sawa sawa na thawabu za 70 faridatan fima siwahu min ash-shuhur. Ni thawabu za adhuhuri 70 utakazoziswali mwezi wa kawaida. Alafu mwisho mwisho, na wala si mwisho, waman akthara fihi min as-salati alayya, na mwenye kukithirisha kumswalia mtume ndani ya mwezi huu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akakithirisha kumswalia mtume, mtu huyo thaqala Allahu mizanahu yawma takhufu almawazin, siku ya Kiyama mizani yako itakuwa nzito kwa sababu ya kukithirisha kumswalia Mtume katika mwezi huu wa Ramadhani. Yatapimwa mazuri yako na mabaya yako, yataonekana mabaya ni mengi. Itatolewa amri upelekwe motoni. Watatokea malaika, watakuja na salatu ala nabi wa ale, zitawekwa mizani yako itanyanyuka juu. Waman akthara fihi min as-salati alayya thaqala Allahu mizanahu yawma takhufu almawazin. Raha iliyoje kwa mtu atakayetenga muda maalum, ima baada ya swala ya asubuhi. Hii zawadi nawapa Wazaramu, zawadi nawapa Wazaramu. Neema iliyoje mtu atakayetenga baada ya swala ya asubuhi, hatoki msikitini mpaka amalize kumswalia Mtume mara 1000. Ameshindwa asubuhi, basi baada ya alasiri hatoki msikitini mpaka hakikisha amemswalia Mtume mara 1000. Ameshindwa kwa sababu ya kazi, baada ya isha halali mpaka amswalie Mtume mara 1000. Alafu mtu aje aniambie mimi shekhe sina futari, sina daku, wala sina nguo zaidi za wanangu. Kwa uradi huo, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik na atupe uwezo kuweza kuupokea mwezi wa Ramadhani tukiwa na siha njema, tukiwa na afya njema, tuweze kufunga. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ibada ya rakaa 1000 ndani ya mwezi wa Ramadhani tuweze kuitekeleza ya Rabbal Alamin. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi wa Ramadhani, Ahlul Bait wametufunza dua nyingi. Mungu atupe taufiki tuwe tunahudhuria dua uliftitah, tumlalamikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zetu wanaoishi kwenye mazingira magumu, kwenye vita na mizozo ikiwemo Palestine, Mwenyezi Mungu ninakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya mwezi wa Ramadhan uwape takhfifu, uwape wepesi na vita vimalizike katika ardhi ile ya Rabbal Alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ya Ali Maulaya, Mungu nakuomba nguvu na tawfiki, niwezeshe ya Rabbi, niondolee zote na matatizo na balaa ya Rabbal Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'du, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad وصلى على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. وصلى على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. وصلى على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا Wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Ma'a salawat.